Naam, mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba kuuliza na swali kuhusu zaka. Na swali kuhusu zaka. Leo nimemsikia shekhe mmoja akisisitiza kuwa zaka almali haifai kuigawanya kidogo kidogo miongoni mwa watu wengi, bali apewe mtu mmoja kiwango cha kutosha kujenga nyumba au kimuwezeshe kufanya mradi naye aweze kutoa zaka mwakani. Swali langu, je, ukiwa una watu wengi wenye hali duni za kimaisha ambao hata hawawezi kukidhi haja za kila siku, inajuzu kuwagawia kidogo kidogo? Kwanza hivi alivyosema shekhe ni kitu ambacho kwamba hakina ushahidi wote. Hakuna maneno haya, maneno yako pata wapi? Hiyo ni fikra tu, fikra yake nafikiri. Zaka unaweza kuwapa watu kwa namna yote itakavyowezekana. Bora wapate wengi wafaidike kidogo kidogo kushinda kumkusanyia mtu mmoja wengine wakatoa macho. Umefahamiana? Na mtu zaka hapewi kwa sababu apate kuwa tajiri, yani. Sio maana yake. Zaka ni kumuondoshea yale matatizo ili kwa kupata nafaka ya dharura, matumizi ya lazima yale basi. Kwa hivyo ikiwa kuna uwezo mtu anapewa zaka mpaka mwaka mmoja. Ikiwa kuna uwezo huo anapewa zaka mpaka mwaka mmoja na kusanyiwa. Unafanya hesabu kwamba kwa mwaka mmoja kila mwezi huyu atatumia riali 300 au 400. Kwa hivyo utampiga hesabu mwaka mmoja utampa pesa mwaka mmoja. Hilo linajuzu. Lakini si lazima. Ikiwa kuna watu wengi utawapa kadiri uwezo wako unavyokuruhusu. Mashekhe wakubwa kubwa hapa wanakwenda hapo watu zaka, wanawapa watu zaka hivyo hivyo, ukiwa atampa 200, 300, na kuja mwingine 200, 300, hivyo hivyo. Tumeona mashekhe wakubwa wakubwa hapa Omani, maulama wetu. Kwa hivyo hilo halina mwelekeo wote, utawapa watu kwa kadiri ya uwezo wako na wote waenee uliokuwa nao. Sababu dunia huimalizi wale ambao karibu na wewe. Wala hulazimiki kwamba utafute masikini. Maana utafute masikini, hiyo kazi Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya kitu hicho cha kuwakirimu walimwengu wote. Lakini binadamu hana uwezo huo. Kwa hivyo watu walio karibu na wewe ndio utawapa katika wale masikini ambao wanastahiki. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.